Best shows ever.
Yo. Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mko fine kabisa, hope mnaenda fiti. Mi hapa hivi tena nimerudi tena kwa nafasi nyingine tena, niseme tena niwaongeleshe maana penye nimetoka. Kumechemka bana. Mambo si mambo. Yamekuwa tena, yani yamegeuka. Si venye nilikuwa natarajia eti nitapata venye kuko. Ama si venye nilikuwa natarajia nitapata, ama niende nipate niombe venye nilikuwa naomba ni kukue venye nilikuwa natamani kukue. Cause nimeenda huko mambo imechange, mambo imeharibika, mambo imekuwa si mambo tena. So guys, venye tumekuwa pale kwa interview na jamaa amesema anaitwa sijui Chila ama sijui anaitwa nani sijui. Hii jina tena nimesahau jina yake, huyo boy mwenye bibi yake amekwamana na Jay. So tumekuwa pale kwa interview, tumeongea mbili tatu. Hope mmesikia pale kwa Levin everything venye imekuwa. Boy ni mgeto, anaongea pale, anasema yeye atawavaa, mara atawabakisha, mara si atasema atafanya nini. So tumetoka hapo hivi, baadaye tulikuwa tumetry kumuongelesha, tukamwambia kuwa hatutaki vurugu, tuende in a polite way tujaribu kufanya nini, kuwaongelesha. Juu this boy, huyu Nyundo man, huyu jamaa mweusi kama Kapokot, huyu brother KJ huyu. So yeye kumbe ndiye alikuwa amelock mlango, alikuwa ndani. Huyu boy venye amesema alikuwa anabisha mlango for 2 hours afunguliwi. Kama huyu alikuwa anamchungulia maana alikuwa anamuona, so hakuwa anafungua. So at the time tumerudi huko tukakuambia huyu boy mwingine kwanza ajisqueeze kiasi asionekane. So tukawa mimi na Levin, na leo pia tumekuwa na Richie by the way, ndiye amekuwa ameshika kamera. So tukiwa hapo hivyo, huyu boy ametuona mimi na Levin peke yetu, so akafungua mlango na ile urahisi. So after amefunga mlango tukafanikisha kuingia ndani. So vile tumeingia ndani, hapo ndio imegeuka kweli, mambo si mambo tena. Pale boy, lakini kweli tu acha tu nikuulize tu.
Sasa issue ni ati mwenye.
So venye tumeingia pale ndani, huyu boy anaitwa nani? Gidi, huyu Simon, huyu Nyundo man. Well, after tumeingia pale ndani ikawa tena, by the way, yeye ndio wao ndio wamekosa. Hata venye wewe unaona, wao ndio wamekosa. Lakini tumeingia pale ndani after ameona huyu bwana ya huyu jamaa, unajua kama ni mimi nimekosa, kuna venye nita react, kuna venye nitarudi, nita calm down so that ndio nipate usaidizi. Yule mtu mwenye nimekosea isikuwe like tuvutane naye, cause mimi ndio najua nimekosa. Lakini huyu msee wao ndo brother yake ndiye amekosa. Na kama brother yake ndiye amekosa, yeye pia yeye ndiye ako kwa hiyo makosa. Kwa sababu gani hakuguide brother yake ama akamwambia hivi na hivi? Because yeye ndiye alikuwa karibu na brother yake, hata venye yeye anasema ati brother yake ni mwendawazimu. Bro, huwezi kuja hapo usemeje mtu ni mwendawazimu, utoka hapo uende kudinya demu mwingine udanganyishe mwendawazimu. Unaona? Mimi I don't think kama hata mwendawazimu huwa na mbao. Hiyo nayo ni ukweli mimi naweza sema. Sidhani. So hiyo kitu yenye unakuja kusema pale yenye ulikuwa unasema mara brother yako ni mwendawazimu mara nini, hiyo naye futa hiyo kauli kabisa. So after tumeingia pale kwa nyumba ndani, huyu boy after ameona this boy ameingia, akaanza ile ya mbona mmekuja na huyu, mbona mmekuja na huyu. So mi naweza sema like huyu boy mwenye bibi hata kama amekuwa na hasira, but at least alikuwa ametry kutusikiliza venye sisi tulikuwa tunamwambia, at least ametusikia. So tumeingia pale, huyu Nyundo man, huyu Gidi ndio huyu anachukua kisu, anataka kudunga huyu boy, anachukua sijui mshipi anataka kumpiga, anarusha mateke, mara sijui nini, anatupa tu, yani imekuwa like pale imekuwa sarakasi, imekuwa vitu yani zenye hata hazieleweki. Lakini kauli new boy amebaki naye anasema kuwa afadhali Jay akufe, afadhali Dema akufe wazike. Yeye hata amesema hana tena haja na huyo mwanamke kabisa, hataki huyo mwanamke kwa sababu mwanamke ashamcheat na hamtaki tena. So cause ameenda pale na kweli ameshuhudia na mwenyewe na macho yake kuwa bibi yake ako chini, Jay ako juu na ride. So pale mambo imekuwa venye si venye tulikuwa tumetarajia, kwa sababu tulikuwa tumeenda tu pale ku find solution, but pale solution imekataa kabisa kupatikana, peace imeshindikana pale kabisa kupatikana, kwa sababu amepigana huyu boy anapiga Jay, anamteke, anamgua, anamsukuma Jay ingie ndani kabisa, wanapiga kwa manduru. So mambo imekuwa pale imechemka, majirani wamekuja, imekuwa issue mingi. So mimi tunaweza sema tu hapa ni Gidiman ama sijui ndio nani, ndio Simon, umekosea kabisa. Kulingana nyinyi ndio mlikuwa na makosa, unge calm down tuweze kufind nini, tuweze kufind solution venye iko. Lakini juu umeleta hizo nini zako hizo za juu, mimi nasema mimi hapo sioni tena way inaweza kusaidia. So mimi naweza ambia huyu boy Anaitwa sijui nani, mchele sijui nani, jina yake pia imenipotea kabisa. Bro, hapo usionee mtu yote huruma. Hao watu wamemess na wewe na wamekukosea kabisa. Mtu by the way, kama ni jirani yako na ameenda kutembea na bibi yako, inamaanisha huyu ni mtu mwenye hana mercy tena. So Obinna, finya hiyo clutch bro, usiachilie. Endesha hiyo gari vyenye inafaa, shika hiyo barabara. Alafu we boy, fanya aje pia hiyo clutch ifinyilie kabisa. Hao watu usiwaonee huruma kabisa. Tulisema huruma ni estate, unaona? So tusiwaonee huruma kabisa. Sasa ndio wanapata daa yao. So Sali, watu wako sasa ndio wanapata vidonge. Sitaki niongee mingi zaidi hapo hivyo, nitakuwa napoesha ama zingine nitakuwa naongezea. Mimi naongea kitu ambacho pia nimeshuhudia na ama ni chenye nimesikia mwenyewe kikiongelewa. Siwezi nitakwambiwa kitu na nikakuja hapa kuambia. Mwenyewe nimeshuhudia na iko confirmed hivyo. Wale jamaa wamekwamana, boy amesema kuwa hawajakula. So kama kitatokea kifo, wao wenyewe ndio wamejitakia. Msiba kujitakia mwenyewe afanye nini? Haunanga kilio. Mimi sitaki niongee mingi, acha niachie hapo hivyo. Na mnajua ni aje, nawapenda sana by the way kwa support yenye mmekuwa, kwa mambo yenye mnatupatia. Nyinyi ndio true family. Na wale wenye haters wenye mnakuja mna comment nini, wale wenye wengine paka nimeona paka imefika the point wengine naona paka mmeanza kufungua account za TikTok, mnaanza ku clout chase na majina yetu. Mnasema mara oh, nega, hizo vitu zenye mnaongea hiyo haitajalisha. Ongeeni kila kitu yenye mtuongea, lakini mjue kuwa sisi ndio tuko na shida, sisi ndio tunajua shida yenye tuko nayo. Lakini kama unafanya kitu yenye unafanya, hadi ukitaka acha hata na TikTok, fungua hata YouTube channel basi, kama unataka, kama unafikia sisi tuko after views, najua sasa wewe tuko after views, fungua hata paka hata Instagram, tafuta hizo views, but at the end wewe tutaonekana mjinga, wewe tutaonekana mpumbavu, because sisi hatuko hapa kwa views, tuko hapa ku find solution na tunaweza saidika, tunataka advice zenu. Lakini kama wewe unaenda huko kuchase clout mara nini na nini, I think kama tungekuwa tunataka pesa zenye wengine wanaanza ku clout chase huko wanakiongelelea mara nini, tungekuwa tumepata pesa mingi sana. But hatuko hapa juu ya pesa, tuko hapa ku find solution na kutafuta tu peace na pia sisi tusaidike. Lakini nyinyi mna clout chase juu mnaona maybe ukiongelea mtu fulani utapata numbers na utapata views na followers. Endelea kuongea. Hiyo time yako huko. Hizo ni bado zako una waste. Hakuna pale mtu atakuja kurespond ama kuambie nini na nini. So endelea kuharibu nguvu yako kabisa. So guys, watu kama hao wako na najua mtapatana nao. Watu wengi sana, account mingi sana zimefunguliwa sana. Na kitu kingine pia, ukienda huko nje mtu akudanganye tu kuwa umepatana na Obinna na kumbe kweli sio Obinna. Kama hujamu video call ukaprove kama huyu ni Obinna na ukajipata umetumia mtu pesa na mwisho ukuje kulia, jua basi umeshafanya nini, umeshakoniwa. So wewe endelea hivyo. So mimi nasema mimi nawapenda sana kwenye mnanipenda. Wenye mnanichukia endeni kuchukia. Na kitu baadhi nilikuwa nasahau ni mtu asikuje kukupatia namba ya Obinna akudanganye ati ako na connection ya Obinna. I don't think kama kuna mtu mwingine huku nje ako na namba ya Obinna. Obinna anakuwa na namba yake private. So kama umeenda huko umefanya ulaghai wako, umekufanya unyama, wewe fanya nini? Poza tu na soda pole pole. So nawapenda sana, na make sure before utoke hapa hivi, make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that unaweza pata update ya mapema kabisa before Levyne akupatie full updates. Nawapenda sana tena zaidi, na nikimalizia mimi usemaje? Always peace.